Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu sana mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa ambaye tayari umesubscribe channel hii na unaendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante pia kwa ambaye unaendelea kutuandikia maoni yako kuhusiana na taarifa zote za michezo na burudani ambazo tunaziweka hapa katika nyumba ya kimichezo kuhakikisha wewe hupitwi na taarifa yoyote ya kimichezo ambayo inakuwa inatufikia papo kwa papo. Kubwa na la zaidi, kama ndio mara kwa kwanza kabisa unatutembelea, basi hakikisha unagusa alama ya subscribe ambayo itatoa nafasi kwako kuwa mwanafamilia na kuwa miongoni mwa wale ambao wataendelea kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali za michezo na burudani. Tunaweza kusema kwamba kocha wa Yanga Profesa Nabi Nasreddin Mohamed sasa ni rasmi anarejea nyumbani kwake mara baada ya kipindi kirefu, na hii ni wakati basi kikosi chake kikiwa kimepangwa na Club Africain ya Tunisia, mahali ambapo anazaliwa kocha Profesa Nabi Nasreddin Mohamed, mahali ambapo tunaamini kabisa kwamba Profesa Nabi anazijua figisu zote za Waarabu wa Tunisia na anajua vile ambavyo ataweza kukabiliana nao, anawajua vile ambavyo wana mbinu nyingi katika soka, na sasa Nabi atakwenda kucheza nyumbani kuweza kujua hatima ya klabu ya Young Africans katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hii ni mara baada ya kuangukia kunako kombe la shirikisho baada ya kutolewa kunako klabu bingwa Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Timu ya Yanga imepangwa kucheza na klabu Africain ya Tunis katika mchezo wa mchujo playoff, ambao mchezo wa kwanza wataanza kucheza tarehe 2 ya Novemba, huku mchezo wa pili wa marudiano ukichezwa tarehe 9 Novemba pale nchini Tunisia. Hatua pia inajiri baada ya Yanga kutolewa ligi ya mabingwa Afrika na Al Hilal ya Sudan kufuatia kufungwa jumla ya mabao 2 kwa mkwaju. Lakini katika draw hiyo ambayo imefanyika mjini Cairo, Misri hii leo, Yanga itaanzia tena mechi yake ya kwanza nyumbani kama ilivyokuwa kwa Al Hilal, ambapo itashuka dimbani Novemba 2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa kabla ya kurudiana na Tunisia Novemba 9 mwaka huu. Wapinzani hao wa Yanga pia walishakuja nchini kumenyana na Kipanga ya Zanzibar kwenye hatua iliyopita, ambapo mechi ya kwanza ilitoka suluhu katika visiwa vya Zanzibar kabla ya wawakilishi hao wa Tanzania kuondoshwa kwa kufungwa jumla mabao 7-0 ugenini dhidi ya klabu Africain. Lakini klabu hii ndio timu ya kwanza nchini Tunis kutoa taji la ligi ya mabingwa Afrika mwaka 1991, ikichukua pia ubingwa wa ligi hiyo mara 13 kuanzia mwaka 1947, 1948, 1964, 1967, 1973, 1974, 1979, 980, 1990, 992, 996, 2008 na 2015. Sasa wachambuzi wa soka wanaizungumziaje Club Africain, lakini wana ushauri upi kwa Young Africans kuelekea katika mchezo huu? Huyo pia ni mkongwe wa uchambuzi wa soka nchini, anateta mengi na kutoa ushauri kwa Young Africans kuelekea katika mchezo huo, huku akisema kwamba kuwajua sana Club Africain sio sababu, lakini Yanga inatakiwa ingie kwa tahadhari.
Yanga ni kama vile wamepata kazi ngumu kidogo, kwa sababu watatakiwa kuvuka kwenye hizi playoff, lakini watatakiwa pia kulipa kisasi, kwa sababu Club Africain wamekuja hapa wamecheza, mechi ilikuwa bila bila, lakini wamekwenda kule kwa sababu wanakwenda kumalizia nyumbani, wameitumia advantage, wamewafunga Kipanga. Na mimi na bahati kidogo, mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2009 kama sijakosea, nilisafiri na Yanga tukaenda Tunisia. Tulikuwa tumekwenda kucheza na Esperance de Tunis. Mechi hapa kama sijakosea Esperance de Tunis ilikuwa sare au walifungwa na Yanga bao 1, lakini kule Yanga wakapoteza kwa mabao 3-1 na beki wao wakati alipata red card. Lakini tukiwa kule mashabiki wa Club Africain ndio walikuwa wakitusaidia sana against Club Esperance de Tunis, kwa sababu ndio wapinzani wao wakubwa, na kipindi hicho Club Africain ilikuwa ndio club ina mashabiki wengi zaidi, lakini Esperance inakuwa inaendelea kuwa na mafanikio zaidi kutokana na timu ambayo nafikiri kwa imejipanga vizuri zaidi. Kwa hiyo Yanga ninaamini ndani bado wana watu ambao watakuwa wanajua kuhusiana na klabu za Kiarabu na klabu ya Tunisia ikoje, lakini bahati nzuri wana kocha ambaye anatoka Tunisia pia. Lakini Yanga wana advantage nyingine, wametoka kucheza kwenye timu ya Waarabu, si Waarabu wale wa kaskazini, lakini bado Sudani ni nchi ya Kiarabu, na mchezo ulikuwa ni vile vile, Yanga walianzia nyumbani wakaenda kumalizia ugenini. Yanga mimi naamini wanajua wapi walikosea.
Mchezo wa Dar es Salaam kuumaliza hapa walishindwa kuumaliza, lakini ulikuwa wa kwao, wanajua wapi walikosea. Mchezo wa Khartoum ambao ninaamini pia Yanga walikuwa na nafasi ya kupata hata bao moja, hawakuweza kufanya hivyo. Kuna hizi mechi za kimataifa ukipoteza nafasi moja inawezekana isirudi tena, au ukipoteza nafasi mbili inawezekana usizipate tena. Kwa hiyo ikitokea umepata nafasi moja au umepata nafasi mbili, basi moja lazima uitumie. Kwa hiyo Yanga watakuwa wanakwenda kule wakiwa na mafunzo mara mbili. Moja ya kwao yanawahusu wao kwa nchi inayofanana ya Kiarabu, lakini pili kwa timu ambayo imetoka Tanzania ambayo ni Kipanga, hatuwezi kuidharau, lakini ni timu imetoka Tanzania na bado imekwenda kupoteza kwa mfumo ule nyumbani. Wale Club Africain wana tabia moja, au timu nyingi za Kiarabu kidogo wana delay, wanarudi nyuma. Uliona hata Al Hilal walifanya vile. Mimi naamini wakija hapa wanatakiwa wale Club Africain waondoke na bao hizi, halafu Yanga kule watakwenda kufanya kazi ya kupambana nao, na ninaamini Club Africain hawana uwezo wa kuifunga Yanga bao 7 kama walivyofanya kwa Kipanga. Kwa hiyo Yanga watajua nini cha kufanya, lakini kazi haitakuwa nyepesi. Lakini ni mtihani mkubwa sana kwa Yanga kwa sababu haitakuwa vizuri tena Yanga washindwe kwa mara nyingine ndani ya wiki 3 katika michuano ya kimataifa.
Sawa, baada ya hicho kilichoelezwa na wachambuzi wa soka, maoni yako pia ni yapi? Tuandikie hapa kupitia JAhctive TV. Na unaiona wapi klabu ya Yanga katika michuano hii? Je, watatoboa ama mambo yatakwepo vipi? Usisite kutuandikia maoni yako hapa na comment ya kwako tutaitazama na kuisoma katika taarifa yetu inayofuata hapa JAhctive TV. Kumbuka sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.